Karibu sana katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Mwalimu Naye Anataka. Na huu ukiwa ni msimu wa pili, na kama nakumbuka vizuri katika sehemu ya 7 tulishia pale ambapo Mzee Kangomba alikuwa ndo kwanza ameshuka katika gari ya Land Rover 110 na akawa anajaribu kuchekicheki kama ataona gari la kukodi ili kuweza kumfikisha nyumbani. Na mara akaiona Toyota Corolla ikiwa inakuja mbele yake, akajaribu kuipungia mkono ili kuisimamisha. Swali ni je, ilisimama? Basi usiwe na wasiwasi, majibu utayapata ndani ya sehemu ya 8. Mwalimu Naye Anataka msimu wa pili. Nikukumbusha tu kwamba msimuliaji wako ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kupitia 0677062012. Na mtunzi wa simulizi ni Edgar Mbogo unayempata kupitia 0717 924 403. Karibu tuendelee na sehemu ya 8 ya msimu wa pili ya Mwalimu Naye Anataka. Lakini akakumbuka kuwa gari hiyo sio ya kukodi baada ya kuona kwenye kisani cha namba za usajili ni cha njano. Akaachana nalo, na licha ya hivyo akaliona linapunguza mwendo, lakini alipolikaribia likaongeza mwendo na kumpita, kisha akaliona likienda kusimama mbele kidogo. Wakati huo likaja gari jingine kama lile lenye kibao cha juu ya paa kilichoandikwa taxi. Mzee, vipi, wapi hiyo? Aliuliza dereva wa gari lile huku akiwa anafungua mlango wa gari na kushuka. Msufini kijana, bei gani? Aliuliza mzee Kangomba huku akiwa ananyanyua mzigo mmoja. Usijali mzee, utanipa 1000 tu, alisema dereva huku akiwa anachukua mzigo wa mzee Kangomba na kuanza kuingiza kwenye gari. Unasema yule ni baba yako? Aliuliza Eric huku wote wakiwa wanatazama nyuma, wakimtazama mzee ambaye alisimamisha gari. Na Eric alipotaka kusimama, Amina na Eva wakamwambia asisimame kwani yule babake na Amina ndio anatoka safari, alisema Amina huku akimshuhudia mzee Kangomba akiwa anapakiza mizigo kwenye taksi na kisha kuingia kwenye gari na kuondoka kuelekea upande wa Misufini. Hapo Eric akaonekana kuwaza jambo kisha akamtazama Amina. Nikwambie kitu Amina, leo ndio siku ya wewe kupatana na baba yako. Unajua kwa nini? Alisema Eric huku akiwa anamtazama Amina. Sijui kwa nini nasema hivyo. Hapo Eric akamtazama Eva ambaye alikuwa anafikiria juu ya ushauri wa Eric, na baada ya sekunde chache Eva naye akatabasamu. Eric, tuwai, alisema Eva, na hapo hapo akaingiza gia nambari 1 na kuondoa gari, akaliingiza barabarani kwa mtindo wa U-turn na kuanza kulifukuzia gari alilolipanda baba Amina ambalo halikuwa mbali sana na wao. Mbona punguza mwendo? Bora tumwahi kabla hajafika nyumbani, alisema Amina akiamini kuwa wanaweza kuongea na baba yake iwapo atakuwa bado hajakutana na mama yake wa kambo. Wewe tulia, angalia mchezo, yani muda sio mrefu utakuwa kipenzi cha pekee cha baba yako, alisema Eric huku anapunguza mwendo zaidi kuliacha lile gari likate kona, kisha na wao wakasogelea kona na kukata kona kuelekea nyumbani kwa kina Amina, ambako alisimamisha gari kama mita 100 kabla ya kufika nyumbani kwa kina Amina. Wakatega macho upande ule, wakamwona baba yao akiwa anashusha mizigo kutoka kwenye gari na kuiweka chini, kisha akamlipa dereva taxi, alafu taxi likaondoka. Wakamwona Baba Amina akisogelea mlango na kugonga mara kadhaa. Inaonekana hakusikia mtu yoyote akijibu, kwa sababu walimuona Baba Amina akiachia mlango na kwenda kwenye dirisha la sebleni akachungulia. Hakutumia muda mrefu akaelekea dirisha la chumbani kwake na kuchungulia. Mambo yalikuwa hivi. Mzee Kangomba baada ya kufika nyumbani kwake anashusha mizigo kutoka kwenye taksi, anapokelewa na sauti kali ya muziki kutoka ndani ya nyumba yake. Toka aliponunua redio hii miaka 6 iliyopita hakuwahi kufungulia sauti kama hii, hata kwa majaribio, lakini hakujali sana, maana alijua kuwa kuna shemeji yake na Tatu mtoto wa mke wake, labda ndio walikuwa wamewasha redio kwa kiwango hicho cha sauti ya juu sana. Alipomaliza kumlipa dereva taxi akaondoka zake huku akiufuata mlango na kujaribu kunyonga kitasa, akaona mlango umefungwa kwa ndani. Mzee Kangomba akajipa moyo kuwa ndani kuna watu mara baada ya kuona viatu chakavu vya kiume pale mlangoni. Akajaribu gonga mara kadhaa, lakini kutokana na sauti kubwa ya muziki hakuna aliyeitikia wala kufungua mlango. Akaona bora achungulie dirishani, labda ingelikuwa ni rahisi kuwashitua mara baada ya kumwona. Ndipo mzee Kangomba akaenda dirishani kuchungulia. Kiukweli mzee huyu hakuona mtu yeyote pale sebleni. Zaidi aliona vitu ambavyo vilimshangaza. Kwanza kabisa juu ya meza aliona chupa kubwa ya pombe kali ikiwa haina kitu, ikionyesha kwamba imeshatumika, na ukweli ni kwamba yeye hakuwahi kutumia kinywaji kama hicho toka amezaliwa. Kingine kilichomvutia ni chupi ya mke wake juu ya meza hiyo. Pembeni ya chupa ya pombe kali Aliitambua mara moja sababu anaifahamu. Sasa hiki cha mwisho hakikumshangaza ila kilimshtua. Ni shati na suruali chakavu juu ya kochi pamoja na gauni la mke wake, na hapo kengele ya tahadhari ikagonga kichwani mwake. Wakati huo mzee Kangomba akasikia sauti ya mabishano kutoka chumbani, akaamua kwenda kuchungulia dirisha la chumbani kwake, na hapo ndipo aliposhtuka zaidi alipomwona mke wake Mama Tatu akiwa na jamaa mmoja ambaye kimuonekano alikuwa ni kutoka shamba, kwa nywele zake ambazo hazikunyolewa wala kuchanwa na ndevu ambazo zilikosa mpangilio, akiwa anagumia chupa ya pombe kali huku mke wake anamchezea dudu iliyokuwa imeshiba kweli kweli na kuonekana ilikuwa tayari kufanya kazi yake. Sasa tuanze huku, mwenzio natamani, sijafanya muda mrefu sana, aliongea Mama Tatu kwa akionyesha kwenye makalio. Hapa Baba Amina hakuelewa anachomaanisha mke wake. Sawa, lakini bao moja nyuma moja mbele. Baba Amina alimsikia yule bwana mandevu akiongea huku akiweka chupa ya pombe pembeni. Sasa alishaanza kupata mwanga wa alichokuwa anamaanisha mke wake. Baba Amina akiwa pale dirishani kijasho chembamba kimchuruzika, akamwona mke wake akipanda kitandani na kuinama kwa nguvu sana na kubongoa na kutanua miguu yake na kufanya makalio yake yawe kwa juu na kitumbua kionekane vizuri kabisa chini ya mlango wa jirani ambao nao ulionekana kwa urahisi sana. Na kama haitoshi, mama huyu akaongezeka kwa kuyakamata makalio yake madogo na kuyapanua kwa nguvu. Naota au ni kweli ninachokiona? Aliwaza Baba Amina huku akizidi kukodoa macho kuangalia pale kitandani ambapo alimuona yule bwana wa shamba akimsogelea Mama Tatu nyuma makalio yake na kuikamata dudu yake na kuipaka mate na kuisogeza kwenye makalio ya Mama Tatu. Na hapo akamwona Mama Tatu akizidi kuyatanua makalio yake, huku yule jamaa badala ya kulengesha dudu yake kwenye kitumbua akamwona akilengesha kwenye mlango wa jirani, kisha akaigusisha na kuikandamiza ndani. Na bila kikwazo chochote Baba Amina akaona dudu nene na ndefu ya yule jamaa ikiteleza kama kambale kwenye tope ikiingia ndani ya njia hiyo sopoa. Mpaka hapo Baba Amina hakuweza kuvumilia, akapatwa na mshtuko mkubwa sana na kupiga kelele. Ha! Mama ta! Kiukweli Baba Amina hakuweza kumalizia maneno yale, akajikuta akikosa nguvu za mwili na kuanza kuona giza lililokuwa linamletea kizunguzungu, kisha akajibwaga chini. Ndani ya chumba Matatu na Bwana Mayumba walisikia zile kelele za Mzee Kangomba na wakasitisha mchezo wao na kutazama dirishani, wakamwona Mzee Kangomba akiyumba na kujibwaga chini, huku wakakurupuka na kukimbilia sebleni ambako walianza kuvaa nguo zao haraka haraka. Wakina Eric, Amina na Eva wakiwa ndani ya gari waliona jinsi Baba Amina alivyojibwaga chini, wakatoka ndani ya gari na kuanza kukimbilia pale kwa Baba Amina alipokuwa ameanguka, wakipishana na mama wa kambo wa Amina na Bwana Mayumba waliokuwa wanakimbia kutokomea mtaani. Baba, baba, umepatwa na nini tena? Alipiga kelele Amina huku akimtikisa baba yake ambaye alikuwa amelegea kabisa pale chini. Ngoja nisogeze gari tumpelekee hospitali. Eva, ingia na ile mizigo ndani ya nyumba. Amina, mwangalie baba. Alisema Eric kuwa anatoka mbio kulifuata gari lipo, na dakika moja baadaye Eric alikuwa ameshasogeza gari na Eva akawa ameshaingiza mizigo ndani ya nyumba. Kilichofuata ni kuanza kusaidiana kumuingiza ndani ya gari Baba Amina, na baada ya kufanikiwa nao wakaingia ndani ya gari na kuondoka kwa hiyo hospitali. Huku njiani Amina akilia kwa sauti ya chini chini akisisitiza kwamba baba yake aamke. Gari likizidi kuchochola kuelekea hospitali pasipo wao kujua kwamba waliwapita wakina mama Tatu njiani. Dakika 10 baadaye Eric ambaye alikuwa amevunja sheria nyingi sana za barabarani alisimamisha gari mbele ya jengo la hospitali ya mkoa, na bahati nzuri walipokelewa na wauguzi waliokuwepo siku ile ya Jumapili. Mzee Kangomba akiwa anaona giza usoni kwake na mwili ukiwa umekosa nguvu, akaanza kusikia sauti ya Amina. Baba, baba, amka, amka baba. Alisikia Baba Amina ambaye hakuelewa imekuwaje akawa ndani ya gari, na hii ni sauti ya mwanae Amina. Alitamani sana kufumbua macho kumtazama na kuthibitisha kama kweli huyu ni mwanae, lakini hakuweza. Hapo akasikia sauti ya kike na ya kiume zikimfariji binti yake. Usijali Amina, baba atakuwa salama. Hiyo ilikuwa ni sauti ya kike, sauti ya kiume nayo haikubaki nyuma. Nikitoka hospitali naenda kumchukua Dr. Hans. Naamini kwamba atamsimamia mgonjwa na atapona. Dakika 3 zilikuwa nyingi sana kwa mgonjwa huyu kuingizwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi na kuanza kumrudishia fahamu zake na nguvu kwa kina Amina wakitolewa nje. Baba Eric akiwa nyumbani kwake anakagua chumba kipya cha mwanae, mara akamsikia Agnes anamuita. Baba, baba, simu yako.
Hapo baba Eric akachomoka mbio kwa sebleni huku mzee huyu akihema kwa wasiwasi unaochangiwa na kumwazia sana Eric. Halo, Chazi yule hapa anaongea. Nani mwenzangu? Aliongea baba Eric kwa sauti tulivu iliyokuwa imeficha wasiwasi wake. Habari za kazi mzee, naitwa ASP Festo Anthony wa usalama barabarani. Ilisikika sauti upande wa pili wa simu na kuzidi kumchanganya baba Eric. Wakati huo mke wake alikuwa anakuja na kujitenga pembeni ya mume wake kusikiliza kama anaweza kusikia maongezi hayo. Na kusikiliza bwana Festo, alisema mzee yule akijikakamua kweli kweli ili mke wake asijue kinachoendelea ikiwa ni kibaya au kizuri. Tumemwona mwanao katikati ya mji akiendesha gari kwa fujo sana, na tulipojaribu kumfuatilia tumeona kwamba ameingia hospitali ya mkoa. Tunaomba ujaribu kumkanya kidogo, maana anaweza akapatwa na ajali mbaya sana na iwapo ataendelea na tabia ile, alisema yule polisi mwenye cheo cha ASP. Okay bwana Festo Anton, ila siku nyingine mwe mnamkamata na kumtishia kidogo ili aogope kuvunja sheria. Hapo mzee yule hakusubiri jibu lolote toka kwa Festo Anton, alikimbilia ndani ya gari pasipo kujali alivyovaa na kuwasha lile gari. Ile anaingiza gia tu, akashangaa mke wake naye akifungua mlango, na yeye akiwa amevaa kama alivyovaa siku ile ameenda kuangalia filamu. Wakamwona dakika tatu anapokea kipigo. We baba nani, sijasikia kama Eric ameenda hospitali, alisema mama Eric akiwa amekunja sura kwa sita huku anafunga mlango. Safari ikaanza. Leo mama Eric alikumbuka upande wa kitenge. Kule nje Amina alibaki pale hospitali huku Eric na Eva wakielekea bomba mbili kwa Dr. Hansi, ambako walimkuta akiwa ameshajiandaa anataka kutoka kuelekea kwa kina Eva. Kumfuata Amina, wakina Eric wakamsimulia mkasa ulivyotokea nyumbani kwa kina Amina. Yaani bahati nzuri tulikuwa tushajua kinachoenda kutokea, kwa sababu tulimuona mapema yule mama na kile kijamaa wakivutana njiani, alisema Eric kuwa akielekea hospitali. Nadhani sasa ni wakati wa Amina na babake kukutana. Pia ni wakati wa baba Amina kurudiana na mama Amina, alisema Dr. Hansi huku akimtazama Eric. Tena ikiwezekana tukamwambia baba Eric, alisema Eva. Alafu Eric na Hansi wakamtazama Eva kwa mshangao. Eric yupi? Aliuliza Dr. Hansi. Ha? Eric si huyu hapa? Alisema Eva akionyesha mshangao wa hawa watu wazima kweli. Ah, kumbe si ungesema tu kama ukamwambia baba mkwe, alisema Eric ambaye alijua kinachofuata, hivyo akategesha bega ambapo lilitoa lile kofi. Ila hilo wazo zuri, inabidi tulifanyie kazi, alisema Dr. Hansi. Baba na mama Eric walimkuta Amina peke yake akionekana mnyonge kweli kweli. Walimtambua mara moja, maana sasa walishamzoea na kuwa kama mmoja wao. Vipi Amina, kuna nini kimetokea? Aliuliza mama Eric kwa sauti ya unyonge na uoga mara tu baada ya kumfikia Amina pale alipokuwa amekaa. Baba yangu ameanguka. Hapo kidogo mama Eric akashusha pumzi na kumtazama mume wake aliyekuwa amesimama nyuma yao. Ilikuwaje? Si ulisema kwamba baba yako amesafiri? Aliuliza mama Eric huku baba Eric anatazama huku na huku na kutazama pengine angeweza kumuona Eric na Eva. Amina akasimulia jinsi alivyomkuta babake njiani akiwa na mizigo yake na mpaka alivyomfuata mpaka nyumbani na kumkuta anachungulia dirishani na kuzimia. Baba Eric, hebu nenda kamwone baba Amina, ujue nini kinachoendelea huko, alisema mama Eric. Na wakati huo akaliona gari la kina Eric likiwa linaingia na kusimama pembeni ya gari la baba Eric. Na baada ya kusalimiana, Dr. Hansi na mzee yule wakaelekea chumba cha wagonjwa wakiwacha mama Eric na wanawe wakisubiri nje. Baada ya kukimbia kwa akiona akina Amina wakimzoa baba yake na kumuingiza ndani ya gari kisha kuondoka zao, mama Tatu na Mayumba walikimbia mpaka barabara kuu, ambao walijua wakiendelea kukimbia lazima watahisiwa kuwa wezi, hivyo ni vyema watulie na kutembea. Hapo wakaanza kutembea kupandisha mjini. Mama Tatu, hebu subiri kwanza, alisema Mayumba na kusimama, na mama Tatu naye akasimama. Hivi mama Tatu, unadhani una chako tena pale? Aliuliza Mayumba, na hapo mama Tatu akainamisha kichwa chini akikiri kuwa pale nyumbani leo hii ndio mwisho wake kuingia kama mama mwenye nyumba. Usiwe mshamba, kachukue kinachokufaa, kimbilia kijijini, alisema Mayumba, na hapo mama Tatu akatabasamu kwa matumaini mapya. Kweli Mayumba, tena nina wazo, ndani kuna fedha, tena lazima kwenye begi moja kati ya yale yaliyoingizwa ndani lazima atakuwa ameweka fedha zake pia. Wewe kachukue kia, akimaanisha gari, kisha wapitie kina mama Tatu pale Majimaji hoteli, tuje bebe kila kitu. Mimi narudi kufanya maandalizi, fanyeni haraka, alisema mama Tatu kwa geuka na kurudi alikuwa ametoka. Mama Tatu, usiache nguo zake, zitanifaa, alisisitiza bwana Mayumba huku anageuka na kuondoka zake kwa sehemu ambayo kuna kuwepo magari ya kukodisha.
Mayumba alifanikiwa kupata gari la kubeba mizigo na kuelekea Majimaji Hoteli ambako alikuta disco halijaanza, ila watu wengi wakiwa nje ya ukumbi wanasubiri kuingia. Mama mdogo alimuona Mayumba na kumkumbuka, naye akamweleza kuwa anatakiwa kuwa nyumbani haraka sana pasipo kuelewa kilichotokea. Tatu na mama mdogo wakaingia kwenye Kia na kuelekea Msufini, sehemu ambayo walifanya ndio nyumbani kwao. Muda mfupi baadaye walikuwa wameingia nyumbani na kumkuta Matatu akiwa anachakalika kufunga mizigo pasipo kuangalia ni aina gani ya mzigo. Wakaungana na kuanza kusomba mizigo akipakiza kwenye gari, huku dereva akiwa anawasubiri ndani ya gari, ikiwepo mizigo ambayo alikuja nayo mzee Kangomba. Saa 7:30 ndo muda ambao mzee Kangomba alipata nguvu na kufumbua macho yake na kuthibitisha mambo aliyokuwa akizani anaota, maana muda wote wa lisali moja na dakika kadhaa mzee huyu alizani kuwa yupo ndotoni kabla hajapitiwa na kitu kama usingizi, na sasa kurejea tena na nguvu zake akafumbua macho na kujikuta akiwa ndani ya chumba tulivu yenye kila dalili ya kwamba ni hospitali. Akajaribu kujiinua kutoka kitandani, akashangaa kuona akiwa na sindano ya drip mkononi mwake, akashindwa kuinuka, akarudi tena kitandani. Tulia mzee, bado unahitaji mapumziko, ilisikika sauti ya mle ndani ya chumba, na ndipo mzee Kangomba alipogeuza shingo yake kutazama upande ilipotokea sauti. Akamwona kijana mmoja mdogo aliyekuwa amevaa koti jeupe kuonesha kuwa ni dokta, akiwa na mtu mwingine ambaye hakujua amchukulie kama mzee au kijana, maana muonekano wake haukueleweka vizuri. Ukiachilia uvaaji wake wa kaptura na t-shirt, pia jamaa huyu ambaye mzee Kangomba alimtambua mara moja alipomwona, siku zote alionekana kuwa na sura ya ujana kuliko madaraka ya ukuu wa usalama wa mkoa wa Ruvuma. Huyu bwana ule amefuta nini hapa? Alishangaa mzee Kangomba ambaye alijua kuwa licha yeye kumtambua mzee ule, lakini haikuwa rahisi kwa mzee huyu mwenye majukumu mengi kumfahamu. Vipi mzee, unajisikiaje? Aliuliza dokta kijana huku anachukua kipimo cha mapigo ya moyo na kumfunga mzee Kangomba mkononi mwake. Najisikia vizuri. Naomba kuelewa nimefikaje hapa na mizigo yangu iko wapi? Aliuliza mzee Kangomba. Hapa umeletwa na mwanao Amina na rafiki zake. Safari, alijibu mzee ule ambaye sasa alikuwa amesimama pembeni ya kitanda. Mzee Kangomba akashangaa na kutambua kuwa mwanae ndiye aliyekuwa msaada kwake. Mizigo yangu niliweka nje ya nyumba, alisema baba Amina kama alikuwa anaweseka hivi, kuonesha kwamba kwenye mizigo hiyo kulikuwa na vitu muhimu sana, akivuruga upimaji wa mapigo ya moyo. Dokta, hebu waite hao vijana waeleze kuhusu mizigo, alisema mzee Haule, na Dr. Hansi akaacha kupima presha na kutoka nje na kumwagiza nesi mmoja aliyekuwa anakatiza pale nje, akimweleza kuwa akawaitwa akina Amina kule mapokezi, kisha akarudi ndani. Lakini nadhani wamehifadhi ndani, hawezi kuacha nje, alisema baba Eric akimtuliza mzee Kangomba, na dakika chache baadaye mlango ukafunguliwa akaingia Amina akiwa ameongozana na Eric na Eva pamoja na mama Eric. Baba Amina akamtazama mwanae ambaye alikuwa anamtazama baba yake kwa uoga, huku akichezea vidole vya mikono yake mwenyewe akimwonyesha ishara ya kuwa amsogelee. Amina alisogea kitandani. Baba yake akanyosha mkono akionyesha kuhitaji kumshika mkono mwanae ambaye alimpa mkono baba yake. Asante mwanangu, nimeiona roho halisi ya mama yako, alisema Baba Amina huku kimchilizi kidogo cha machozi kikitoka kwenye jicho la kushoto na kuchilizia sikioni. Amina akamfuta baba yake. We mzee, mbona lia mapema hivi? Je, ukisikia mateso aliyopata mwanao si utazimia kabisa? Alisema Mama Eric ambaye alikuwa ni mmoja kati ya watu waliopo mle ndani wakishuhudia tukio hilo la kusisimua. Ha, Mama Eric umeshaanza. Huwa huwezi kubakiza chenji kwenye kibubu, alisema Baba Eric kisha akamtazama Eric. Eti mizigo aliyokuwa nayo Baba Amina mliiweka ndani? Aliuliza Baba Eric, na Eric akamtazama Eva ambaye aliitikia kwa kichwa kuwa ameiweka ndani. Wale washenzi mliwacha pale nyumbani au waliondoka? Aliuliza Baba Amina huku akimtazama Eva, lakini Eric ndiye aliyejibu. Wamekimbia. Hapo hapo Baba Amina akauliza tena, mlango mliufunga? Eric akamtazama Eva ambaye alionekana kumtazama Eric kana kwamba ndiye aliyeulizwa, kisha akatikisa kichwa kukataa. Mungu wangu, wakirudi tena wataiba fedha zangu, alisema Baba Amina kwa sauti ya mshtuko. Eric, usishangae, nendeni mkafunge mlango haraka sana, alisema Baba Eric, na Eric akatoka nje ya chumba kile akifuatiwa na Amina na Eva. Wakakimbilia moja kwa moja kwenye gari na kuliwasha, kisha wakaondoka kwa spidi kweli kweli kama ile waliokuja nayo. ASP Festo Anthony akiwa barabarani pamoja na askari wake wa usalama barabarani ni trafiki wanaendelea na ujenzi wa taifa, mara wakaliona gari aina ya Toyota Corolla likiwapita kwa spidi kali sana. Afisa huyo mwenye nyota mbili ambaye muda mchache uliopita ametoka kuongea na mmiliki wa gari hili na kumweleza fujo za kijana wake ambaye mida hii alipita akiwa amepakiza vibinti vya watu vizuri. Pisimombo, washa gari haraka tulifukuzie ile gari, Alisema ASP Festo huku akielekea kwenye gari ambalo lilikuwa limeegeshwa pembezoni mwa barabara. Sekunde chache gari aina ya 110 lilikuwa njiani limekamata moto likiwafukuzia wakina Eric ambao dakika 5 mbele walianza kuona gari lile na mbele yao kwa mbali kama mita 500 wakaliona linakata kona kuingia mtaa wa Misufi. Baada ya Dr. Hansi kumpima baba mkwe wake wa kuibia na kukuta pressure ikiwa kawaida na hakuwa na tatizo lolote, akamsitishia ile drip. Hauna tatizo lolote, nadhani kutokana na mshtuko tuliopata. Unaweza kupata kitu ambacho kitatuliza tu akili yako. Pia unahitaji kupumzika sehemu nzuri ili mwili upate nguvu upya. Aliongea Dr. Hansi ambaye baada ya hapo baba Eric alimuomba mzee Kangomba aondoke pamoja kwenda kukaa sehemu wakaongea kidogo. Mzee Kangomba hakuwa mbishi, akakubali mwaliko huo kwa kuzingatia hakuwahi kuwa na ukaribu na mtu huyu mwenye madaraka makubwa sana hapo mkoani. Gharama za matibabu zililipwa na baba Eric, kisha wote wanne wakaingia kwenye Toyota V8 na safari ya kuelekea sehemu tulivu ya kuchile ba kupata vinywaji na chakula ili maongezi yaendelee katika kufahamu kilichomsibu mwenzao. Wakaacha maagizo kwa kina Eric wakirudi wawafuate mara pale. Kumbe basi mzee wa jirani wa Bwana Kangomba tokea mapema akiwa dirishani kwake amevalia taulo lake akitaka kuingia bafuni, aliona jinsi jirani yake Bwana Kangomba alivyokuwa anaanguka na kubebwa na mwanae Amina akisaidiana na rafiki zake na kumkimbiza sehemu aliyozani kuwa ni hospitali, huku mke wa Bwana Kangomba akionekana akitoka mbio pamoja na mwanaume mmoja ambaye muonekano wake ni kama mtu kutoka kijijini. Hapo jirani akahisi kilichomkuta mwenzie, basi bwana jirani akaamua kusahau yaliyopita na kuamua kwenda zake kuoga ili akamtazama Bwana Kangomba huko hospitali. Na baada ya kutoka kuoga kujiandaa, akasikia mungurumo wa gari kubwa nje ya jirani yake. Dakika chache baadaye mke wake alikuwa jikoni akaja mbio mbio chumbani. Baba Teti, Baba Teti, njoo uone. Naona jirani yako anahama kimya kimya, alisema mama huyu kwa shauku ya kimbea. Na hapo kengele ya tahadhari ikagonga kichwani mwa Baba Teti ambaye alitoka chumbani haraka sana kwenda kuchungulia dirisha la sebuleni. Alichokiona kilimshtua, maana alimuona Tatu na mamake mdogo akisaidizana na yule bwana aliyemuona muda mfupi uliopita akimbia na mama Tatu, wakasaidiana kupakiza mizigo kwenye gari. Baba Teti akamtazama mama Teti. Bwana Kangomba anaibiwa. Hapo hapo Baba Teti ambaye alikuwa bado hajavaa viatu akavaa kanda mbili na kukimbilia kwa jirani yake ambaye anajua fika kuwa alikuwa amekimbizwa hospitali akiwa hajitambui. Pale nyumbani kwa Bwana Kangomba alikuta shughuli ya kupakiza mizigo inaendelea. Sasa wakina Tatu walikuwa wanaanza kutoa makochi nje, ungewaona usingezani kama ni wale wanawake wavivu. Wakati mama Tatu anahangaika kufungua vitanda, ungebahatika kumwona usingeamini. Yaani sijui kama angeambiwa afunge tena kama angeweza, maana alitumia mkono wake kufungua nati za vitanda hivyo bila spana aina yoyote. Huku Bwana Mayumba akihangaika na nguo za Bwana Kangomba, alibeba mpaka nguo za ndani bila kujali kama zilishaisha matumizi au vipi. Alidai ataenda kuchambulia kijijini huko huko, huku akipekua pekua vitu vingine vidogo vidogo. Shemeji, kwani mnahama? Aliuliza Baba Teti, lakini hakujibiwa kitu. Eti shemeji, mbona tuambieni kama mnahama? Aliuliza tena, hakujibiwa chochote zaidi. Pilika pilika ziliendelea. Hapo Baba Teti akaona akizubaa jirani yake ataumbuka. Shemeji, kwani Baba Amina yupo wapi? Hakujibiwa tena kwa mara ya tatu, na ndipo baba huyu alipoona kwamba achokoze Manyigu. Shemeji, unanitia mashaka. Hakika huwezi kuhamisha vitu pasipo Kangomba mwenyewe kuwepo au mwanae Amina. Ni kama Baba Teti alijua kwamba maneno haya yatamfaa kumfanya mama huyu aongee. Amina ndio mama mwenye nyumba? Na kuuliza wewe, Amina ndo ameolewa humu ndani? Aliongea mama huyu ambaye muda mfupi uliopita alikunywa pombe kali huku akianza kutoa mbao za kitanda kutoka mle chumbani. Sasa shemeji, unahamishaje vitu pasipo mwenyewe kuwepo? Safari hii hakujibiwa tena zaidi. Baba Teti alisikia harufu ya pombe kutoka mdomoni mama huyu aliyekatishwa kuingiza dudu muda mfupi uliopita. Wakati huo huo wakasikia sauti ya mungurumo wa gari likionyesha kwamba litasimama, ikifuatiwa na sauti ya Tatu ambaye alikuwa anakimbilia ndani. Mama, mama, Amina anakuja ni ule mkaka. Hapo hapo mama Tatu akajua kimenuka. Ile hajajua afanye nini, akamwona Amina na wenzake wakiingia ndani mbio mbio. Hapo kwa mshtuko mama Tatu akataka kukimbilia mlango wa uani, lakini bahati haikuwa upande wake, maana Eric aliwahi na kumfyetua mtama uliomlusha na kumbamiza ukutani, ambako alijipigiza uso wake na kutua chini, akashindwa hata kupiga kelele kutokana na damu kujaa mdomoni. Baba Teti akamwambia Amina, funga mlango wa stoki.
Hapo hapo Amina aliukimbilia ule mlango na kuufunga kwa funguo ambazo zilikuwa zinaning'inia kwenye tundu lake. Wakati huo mama mdogo na Tatu walikuwa wanachomoka mbio kuufuata mlango ambao Eva alikuwa amesimama karibu yake. Kuona vile kwa uoga, Eva akaufunga mlango kwa nguvu na kuubamiza huku akibaki nje na kusababisha wakina Tatu wajibamize na kukutana na Eric aliyekuwa anawakimbilia. Hapo wakaungiwa kipigo kikali kilichowafanya watoe vilio vya pakamwizi, na muda wote Bwana Mayumba alikuwa amesimama kwenye mlango wa kutokea chumbani kwa Bwana Kangomba, nguo na vitu alivyokuwa amevishikilia vikimponyoka na kuanguka chini. Mara akamwona yule msichana mzungu aliyekuwa amefunga mlango kwa nje akifungua na kukimbilia ndani na kwenda moja kwa moja kwa yule kijana anayemtandika Tatu na mamdogo wake, na hapo yeye akaona ndio wakati pekee wa kuchomoka, na alikuwa anajiamini kwa mbio. Akahesabu mpaka tatu na kutoka mbio za maana. Ile anaufikia tu mlango akagongana na polisi mmoja aliyevalia mavazi meupe ya usalama barabarani. Wote wakaanguka. Ile anainuka na yeye hakuwa na bahati siku ile. Akashtukia Eric akiwa ameshamfikia na kumtandika teke la usoni Bwana Mayumba. Akajua kuwa akizubaa ataozea jela. Kilichobaki ni kujitahidi akimbie. Akajiinua haraka haraka kutaka kukimbia, lakini alichotwa mtama na kujibwaga chini, kisha zikafuatia mvua za mateke ambazo zilitua kichwani. Unanionea bure, mimi niliitwa tu, alalamika Bwana Mayumba huku damu zikimtoka kwa wingi sehemu mbalimbali za uso wake. Lakini Eric ni kama alikuwa kiziwi. Alimpiga kwa hasira utazani amemfumania na Eva. "Wewe kijana, hebu mwache huyo. Mombo, hebu mchukue mshenzi mpige pingu," alisema Afande Festo Anthony huku anamsukuma Eric amwache Bwana Mayumba ambaye alikuwa na garagara pale chini. Na hapo hapo Bwana Mombo aliyekuwa amevalia mavazi ya polisi ya kaki ambaye alikuwa amemweka chini ya ulinzi dereva aliyekuwa amemkarisha chini, akamkokota na kuja naye pale alipokuwepo Bwana Mayumba na kuwafunga pingu moja. Tayari watu walishaanza kujikusanya eneo lile la tukio, na wakina Eric na Afande Festo wakaelekea ndani ambako mama Tatu baada ya kuona yule kijana mkorofi ametoka nje kumkimbiza bwana wake Mayumba, akamfuata Amina kwa ajili ya kumnyang'anya funguo, maana alijua kuwa Amina asingefanya lolote kwake, hasa akikumbuka jinsi alivyokuwa anamshushia kipigo mara kwa mara. "Wewe mshenzi, hebu lete funguo basi yaku." Kabla mama Tatu hajamalizia neno lake, Amina alishika ziwa la kushoto lililokuwa limetepeta mamake wa kambo huyu na kulivuta kwa nguvu kiasi cha mama Tatu kupiga kelele, "Mama, nakufa!" Na akina Tatu kuona hivyo wakamvamia Amina kwa lengo la kumpiga amwachie mama yao, lakini ilikuwa siku ya kufa nyani. Wakati baba Teti anataka kuwazuia wanawake wale wasimvamie Amina, Eva akatoka na mbao moja ya chaga za kitanda iliyokuwa imechomoka na kuinua juu. "Mmezoea kumwonea Amina wezi wakubwa nyie," alisema Eva huku akishusha mbao ile mgongoni mwa Tatu pasipo kujua kuwa ilikuwa na msumari uliochomoza. Kilifuatia kilio cha mama na kufa, ile kuwa mama mdogo naye akapata ya kwake kichwani. Sasa wote watatu wakawa wanaangua vilio mle ndani. Lakini Eva hakuacha kutoa dozi. Baada ya Amina kuona mwenzie anagawa dozi, naye akajitumua na kuachia ziwa la mama yake na kumsukumia ukutani, akajibamiza na kuanguka tena chini. Hapo naye akachomoa chaga ya kitanda. Sasa wakaanza kusaidiana na Eva kutoa dozi. "Jirani, nisaidie utaniua," alipiga kelele mama Tatu, lakini baba Teti ambaye alikuwa anaambiwa maneno yale hakuonesha dalili ya kuwazuia wakina Amina. Zaidi alimtazama Amina. "Siwezi kuzuia, nafahamu alivyokunyanyasa," aliwaza baba Teti. Na wakati huo wakasikia sauti ya Afande Festo Anthony aliyekuwa anaingia ndani akiongozana na Eric. "Ni watoto, hebu acheni kuwapiga hao. Hamjui kuwa huu ni uvunjaji wa sheria?" Kiukweli Eric alibaki amedua akimtazama Eva ambaye alisitisha kutoa dozi. Hakuamini macho yake kama binti huyu ana hasira kiasi hiki. Wote mle ndani wakatulia. Wakina Amina wakaweka chini zile mbao. ASP Festo akawatazama wale wanawake waliokuwa wanapigwa, akaona wanavuja damu sehemu nyingi za miili yao. Ungesema soda iliyotoka kwenye friji. "Nani anaweza kunifunulia?" aliuliza afande kwa mshangao. Wakati huo baadhi ya watu waliokuwa wamejaa pale nje walikuwa wanachungulia madirishani na wengine walienda mbali na kushadadia. "Wapigwa washenzi hao, walikuwa wanamnyanyasa sana binti wa watu, kumbe wezi kabisa hao." Wengi waliongea madukuduku yao. "Ulimlisha limbwata baba watu ili amfukuze mke wake." Ili mradi kila mmoja aliongea la kwake. Tukirudi upande wa baba Amina na kina baba Eric, kiukweli sikuweza kuvumilia kusubiri wafanye kile kitendo. Nikajikuta nakosa nguvu na kuanguka chini. Alimaliza kusimulia baba Amina wakiwa wanaendelea kula na kupata vinywaji laini. Du, Huyo mama kiboko. Ina maana ameingiza mwanaume ndani kwako? Aliuliza mama Eric kwa mshangao mkubwa sana, na baba Eric akadakia. Kwani hilo ni tatizo? Tatizo ni hiko alichotaka kukifanya. Wote wakacheka pamoja na mzee Kangomba, kisha baba Eric akamtazama baba Amina na kuendelea kusema, Bwana Kangomba, kwanza kabisa kuwa na amani kabisa na binti yako. Tunamfahamu vizuri kabisa. Tena kwa sasa anakaa kama yule binti mzungu. Hapo baba Amina akadakia na kusema kuwa anamfahamu vizuri Eva. Kisha baba Eric akaendelea, na kiukweli kama isingekuwepo kina Eric, huyu binti alikuwa apoteze maisha. Alielezea baba Eric jinsi wakina Eric walivyomchukua kinguvu Amina na kumpeleka hospitali kuyanusuru maisha yake, na yeye kumuondoa pale nyumbani akimwacha Amina hajui pa kwenda. Na hiyo siku naambiwa kwamba alikuwa ba, tulikuwa naye sisi. Tena hapa hapa tulimwalika mama Eva na eneo kwa ajili ya chakula cha jioni. Na binti yako hajawa mtu mbaya kama ulivyoambiwa. Waliongea mengi sana wale watu wakicheka na kufurahi kabla mama Eric hajachomekea jambo. Sasa baba Amina, akitokea mama Amina hapa unaweza kurudiana naye? Hapo mzee Kangomba alitazama chini kwa dakika chache kisha akainua uso wake kwa sauti ya huzuni sana akasema, japo alisema kwamba hawezi kuolewa tena wala kuwa na mwanaume mwingine na kwamba atanisubiri mimi, lakini sasa kama atakuwa bado hajaolewa, maana ni mzuri sana mama Amina. Hapo kila mtu alishangaa kwa maneno ya mzee Kangomba, na leo mama Amina amekuwa mtu mzuri. Hapo kila mtu alishangaa kwa maneno ya mzee Kangomba, leo mama Amina amekuwa mzuri. Ni kama alikuwa anasikia, maana aliongezea neno. Yaani huwezi amini, wiki yote nilikuwa namwaza yeye. Hapo Dr. Hansi akauliza, "Samahani baba, sijui unakumbuka ni kitu gani kilichotokea ukachana mama Amina?" Hapo baba Amina alicheka kidogo, kicheko cha kujicheka mwenyewe. Nadhani wadau mnakifahamu kicheko hicho. Bwana mdogo, utazani na familia siku nyingi, maana umeniuliza swali ambalo sina hata jibu lake. Hapo ni kama walimwagiwa maji wote wakasikitika. Kisha baba Eric akauliza, mkeo yupo wapi kwa sasa? Baba Amina aliwaza kidogo na kujibu, kuna kijiji kimoja hivi kinaitwa na Majani huko na Nyumbu Masasi. Hapo baba Eric akatikisa kichwa kukubali. Wakati huo mama Eva alikuwa dukani kwake akitamani kufunga duka akalale, maana kila akisinzia mteja huyo, kila akisinzia mteja mwingine, mpaka ikawa kero kwake. Na sasa akaamua aende bafuni akanawe uso wake, kisha arudi dukani na kukaa tena kwenye kiti chake na kujipa kazi ya kukagua vitu kwenye fremu ya duka huku akihesabu fedha za mauzo ya jana. Si ulisema nitalia, mbona silii? Ilimjia sauti ya ndoto ya Eva jana usiku na kuvuruga mahesabu yake. Lini ameshaanza kuotaota namna hii? Aliwaza mama Eva akiacha kuhesabu zile fedha, akakumbuka mkoromo wa ghafla wa Eva kila alipokuwa anasogelea chumba kile. Hivi Eva ana akili nyingi kunishinda mimi sio? Tuone leo kama anakoroma na kuweweseka tena. Kumbe ina maana we mama unahamisha vitu wakati mumeo yupo hospitali? Kwa kifupi we ni mwizi. Alifoka ASP Festo Anthony kisha akamtazama Eric. Wewe ule, hebu tusaidie kuingiza wezi kwenye gari, alisema Afande Festo. Lakini mzee, tunaomba tuchukue begi moja la Baba Amina. Anasema kwamba lina vitu vya thamani kubwa sana, alisema Eric, na wakaanza kutafuta begi lenye fedha, na walipolipata wakafunga milango ya nyumba na kuanza kusaidiana na Eric na Baba Tete kuwaingiza wakina mama tatu kwenye gari pamoja na Bwana Mayumba na dereva wa Kia ambaye muda wote alikuwa analalamika kuwa hahusiki na wizi ule. Wananchi waliwazomea kwa nguvu, wengine wakijaribu kuwatandika kwa vitu mbalimbali walivyokuwa wamevishika mikononi mwao. Kwenye gari Baba Tete alipanda kwenye 110 la polisi pamoja na watuhumiwa watano ambao walipigwa pingu kabla ya kuanza safari. Ndani ya Land Rover 110 iliyokuwa likiendeshwa na SP Festo, huku yule polisi aliyekuja na ile 110 akiendesha lile gari la mizigo ambalo lilikuwa na baadhi ya mizigo, huku Eric akiendesha gari lake akiwa pamoja na Amina na Eva. Safari kituoni ikaanza. Dr. Grace leo toka saa 5 asubuhi kila alipojikagua hakuona dalili ya wachezaji wa Simba kutoka kwenye kitumbua chake. Hata leo jioni hakuona dalili ya vitu hivyo kuchulizika kitumbuani mwake. Ni kweli ilikuwa ni siku ya tatu, lakini kawaida usiku ndo angeona ukavu, sio mapema hivi. Akahisi labda siku ile ya Ijumaa ilianza mapema bila kushtukia, na ndio maana leo zimekata mapema. Hakuna kitu alikuwa anataka Dr. Grace kama kupewa dudu na Eric tena leo leo, maana kiu alikuwa nayo sio ya nchi. Hakuna kitu alikuwa anataka Dr. Grace kama kupewa dudu na Eric tena leo leo, maana kiu aliyokuwa nayo sio ya nchi. Swali likaja, je, atampataje? Ndipo mwanadada huyu mtaalamu wa meno akaanza kuumiza kichwa na kuwaza namna ya kumpata Eric jioni ile. Mara simu ya mezani ikaanza kuita juu ya meza, akapokea. Alikuwa ni babu yake, mkuu wa chuo cha madokta. Niambie mpenzi.
Alisema Dr. Grace kwa sauti ya kubembeleza, lakini tofauti na sura yake alivyokuwa akionekana. Safi tu mama, vipi unaendeleaje? Au zimekata nije? Aliuliza babu kwa sauti ya chini kana kwamba hakutaka mtu wa jirani asikie maongezi yale. Ulie tu, ndio kwanza nipo katikati. Labda uniletee 50,000 na shida nazo sana yani. Alisema Dr. Grace kwa sauti ile ile ya kubembeleza na kudeka juu, ambayo ilionekana kumzidia babu ambaye alijikuta akiongea kwa mbwembwe. Sema kingine, hilo tu umeshapata na kuja sasa hivi. Hapo Grace akaachia tabasamu la nguvu. Asante baba, nikuwekee nini ukija? Aliuliza dokta kwa sauti ya kubembeleza zaidi. Chochote tu mpenzi, alisema babu ambaye alikata simu kwa haraka ikionekana kuna mtu alikuwa anakuja mara hapo. Dr. Grace akarudishia mkonga simu yake na kuchukua kitabu cha namba za simu, kisha akaanza kufunua akitafuta jina fulani. Wakiwa bado pale kuchile baa, wakiwa wameshamaliza kula, sasa walikuwa wanapata vinywaji. Mara akina baba Eric wakaona akina Eric wanakuja mara pale katika muonekano tofauti na walivyoondoka. Amina alikuwa amebeba begi dogo la baba yake. Kimenuka huko, alisema baba Eric akiwatazama akina Eric ambao walifika na kuvuta viti vyao kisha kukaa. Vipi Eric, mbona kama huko mlikotoka sio salama? Aliuliza baba Eric akimtazama mwanae ambaye alimsimulia kila kilichotokea mara baada ya kutoka hospitali na kuwakuta kina mama Tatu wakihamisha mizigo ya nyumbani kwake. Bahati nzuri kuna polisi walikuwa wananifuatilia na walipofika wakawakamata, tukaongozana nao hadi polisi, tukaelezea jinsi ilivyokuwa, wakatuachia na sisi tukaelekea hospitali, wakatuambia kwamba mpo huko na yule mzee jirani yako karudi nyumbani. Alieleza Eric ungezani mtakatifu fulani hivi. Sijakuelewa Eric, ina maana hamkuwapiga? Aliuliza mama Eric. Wala hata kidogo. Yaani hatukuwagusa kabisa, alisema Eric kwa akiwatazama Eva na Amina waliokuwa wanatazama chini. Basi sawa, alisema mama Eric kiroho shingo upande. Labda kwa sababu anahisi ni mama yake Amina, lakini nilipenda watandike sana, alisema baba Amina akionyesha kuwachukia sana mama Tatu na watu wake. Hivi unadhani ndio kuacha hivi hivi? Wewe subiri tu, alisema mama Eric. Kisha Eric akaelezea ujumbe kutoka kituo cha polisi uliosema kuwa mzee Kangomba akipata nafuu kesho aende kituo cha polisi kutoa maamuzi juu ya familia yake. Dr. Grace alitafuta lile jina ambalo alikusudia kuzipata namba zake. Mpaka alipolipata akaonekana na tabasamu huku akisoma namba za simu mbele ya jina lile na kuzipiga. Sekunde chache baadaye simu ikapokelewa na cha kwanza kabisa Dr. Grace akasikia sauti ya mtoto wake. Shikamo, ilisalimia sauti hiyo iliyokuwa imechangamka kweli kweli. Marhaba, hujambo mtoto mzuri, aliongea Dr. Grace kwa sauti ambayo ililenga kuiteka akili ya mtoto yule. Sijambo, unamtaka mama, baba au kaka? Aliuliza yule mtoto akimpatia mwanga Dr. Grace kufahamu kuwa namba aliyopiga ndio yenyewe au amekosea. Kaka yako anaitwa nani? Aliuliza Dr. Grace ambaye mapigo yake ya moyo yalikuwa yamepota kimwemwe. Kwani wewe humjui? Anaitwa Heliki, lakini bado hajarudi, yupo kwa kina Eva. Ilisikika ile sauti ya kitoto cha kike na maongezi yakaendelea huku kitoto hicho kikiwa kinaelezea mambo mengi hata asiyoulizwa, ikiwa ni pamoja na kuwekwa chumba kipya cha nje ambacho ataanza kulalia leo. Kwani mama na baba wapo wapi? Aliuliza Grace, na yule mtoto ambaye sasa tunaweza kumfahamu ni nani aliitikia. Baba na mama wamenitoroka, nimebaki na dada tu. Basi hakuna shida, ngoja nikuletee zawadi zako. Hebu nielekeze nyumbani kwenu ni wapi? Alisema Dr. Grace na maelekezo yaka. Pale Kuchile bao walijadiliana mengi sana, ikiwa na sehemu ambayo itamfaa mzee Kangomba kukaa wakati unafanyika utaratibu wa kuweka vitu vyake vizuri ndani ya nyumba yake. Na alikubaliana baba Amina awe mgeni wa Dr. Hansi. Amina alitabasamia moyoni kuona mpenzi wake anamkaribisha baba yake nyumbani kwake, na mwisho wa siku baba Amina aliomba apelekwe akamwone mama anayemtunzia mwanae Amina ili amshukuru, na jukumu hilo alipewa Eric ambaye aliondoka na baba Amina. Amina, Eva na Dr. Hansi wakaelekea Mfaranyaki kwa mama Eva. Babu hakuchelewa kufika nyumbani kwa mpenzi wake Grace, akamkuta anamalizia kuongea na simu. Babu huyo alikaribishwa kwa mbwembwe nyingi sana na bashasha za hali ya juu na kujikuta akizidi kulegea. Mume wangu, basi nisubiri nikaoge, nipate lifti kidogo ukaniache mbele hapo, aliongea Grace huku akifungua kanga yake aliyokuwa amejifunga na kuonyesha mwili wake. Aliongea Grace huku akifungua kanga yake aliyokuwa amejifunga na kuonyesha mwili wake, akibakia na chupi pekee, kisha akajifunga vizuri. Oh Gire, mitego hiyo, si unajua kwamba upo katika siku zako lakini, alisema mzee huyu, ambapo Grace akaingia chumbani bila kusema neno. Kibogoyo anapendaje mifupa?
Alijisemea kimoyomoyo Dr. Grace akiwa anaoga. Hakutumia muda mrefu sana. Dr. Grace alitoka akiwa amependeza kwelikweli kiasi cha babu kuingiwa na wivu. Grace, kuna usalama kweli? Aliuliza babu akionyesha kuishiwa nguvu kwa wivu, huku akikodolea macho kigauni kifupi alichokuwa amekivaa mwanamke huyo. Kwa nini niogope wakati najua nipo na wewe? Alisema Grace huku akikunjua kitenge na kujifunga kuanzia kiunoni kwa kukiegesha kwenye makalio yake makubwa kwa mtindo wa katake. We, si umesema kwamba kuna sehemu naenda nikupe lift? Alisema babu akionyesha kuanza kuogopa kidogo. Wala siwezi kwenda peke yangu wakati mpenzi wangu upo, labda unikatalie. Alisema Grace kwa kumtazama babu ambaye alitoa wallet mfukoni na kuhesabu 50,000 na kumpatia Dr. Grace. Hata ukisema tuzunguke dunia nzima kwa mguu, nipo tayari, alisema babu. Asante sana mpenzi, twende zetu basi, nikampatie mzigo wake mama Eric. Alisema dokta huku akimpiga busu la shavuni babu, akimwachia rangi ya mdomo iliyokuwa imepakwa kukoleza vizuri mdomoni mwa Dr. Grace. Wakaondoka na kuingia kwenye gari na safari ikaanza. Wakapita kwenye duka moja la jirani na kununua pipi nyingi, mahenge na kimoro sio mbali sana. Mama Eva akiwa dukani akasikia mungurumo wa gari ambao kwa sasa alishaukalili kabisa. Oh, wameshaingia. Ajabu leo mapema, alisema Mama Eva huku anainuka na kwenda kufungua mlango wa mbele. Ah, leo nitapata jibu, aliwaza Mama Eva huku anafungua mlango na macho yake yakapigwa na mduwazo baada ya kuwaona akina Eva wakishuka kwenye gari pamoja na mtu mmoja wa makamo ambaye alionyesha kukosa uchangamfu. Karibuni ndani, alisema Mama Eva akiwakaribisha ndani, nao wakaingia ndani. Baba na Mama Eric walimalizia vinywaji vyao na kuanza safari ya kuelekea nyumbani kwao, huku njiani wakiongea ili na lile. Wakiwa wanakaribia nyumbani kwao, wakaliona gari moja dogo likitoka nyumbani kwao na kuelekea upande wa Kimoro. Wale si wageni wetu kweli? Aliuliza Baba Eric wakikata kona kuingia nyumbani kwake ambako walimkuta Agnes akiwa anakula pipi zake. Kuna gari limetoka hapa. Nani alikuja hapa? Aliuliza Mama Eric akiwa anachukua pipi moja kutoka kwenye mkono wa mwanae. Mwanadada mmoja hivi alinipa pipi na mbabu mmoja hivi sikumwona vizuri, alisema Agnes akiendelea kubugia pipi. Anaitwa nani? Aliuliza Baba Eric, na Agnes akatikisa mabega kuwa hajui. Ila mzuri mzuri, lakini sio kama Eva. Mnene mnene hivi, aliongea Agnes, na wazee wawili wakatazamana kwa nukta kadhaa kisha wakamtazama Agnes. Sasa ulimuuliza alikuwa anataka nini? Aliuliza Mama Eric. Hayo mengine siri yetu. Ila mjue tu kuwa ni rafiki yake na kaka. Hapo Baba Eric na Mama Eric wakatazamana tena. Dokta, wote wawili waligongana kauli. Kilomita 72 kutoka mji wa Songea ndani ya mji mdogo wa Namtumbo, pembezoni mwa barabara iendayo kituo cha askari wa wanyamapori wa Selous, na kilomita 5 kutoka Namtumbo mjini kwenye nyumba ya mwalimu wa shule ya sekondari Namtungu, kwenye nyumba za walimu wa shule ya sekondari Nangutuku, alionekana Mwalimu Sara akiwa amejipumzisha kitandani kwake akipitiwa na usingizi. Hii ni tabia ambayo imemshika sana Mwalimu Sara ambaye alipanga Jumatatu akawasilisha ombi lake la kwenda mjini. Tokea siku 4 zilizopita alikuwa anashikwa na usingizi kila mara na uchovu ambao hakujua sababu yake. Dakika chache mbele akashtuka kutoka usingizini akiwa na hamu kali sana ya kupata dudu, na sio ya mtu mwingine bali ni ya mwanafunzi wake Eric. Sio kwamba kule hakuwa na wanaume, hapana, kulikuwa na walimu wa kiume 17 kati ya 20 wa shule ile ambao walikuwa wakipeana muda wa kumtongoza mwalimu huyu pasipo kujali walikuwa single au walikuwa na wake zao. Mwalimu Sara hakuwapa nafasi na kueleza kuwa tayari alikuwa na mpenzi wake. Mwalimu Sara akiwa amejilaza kitandani akajikuta akishikwa na hamu ya dudu mpaka kikunde kikasimama kama dudu ya mtoto mchanga anayekuwa anataka kukojoa, kiasi cha yeye mwenyewe kushangaa. Hakuwahi kutamani dudu kiasi kile. Amenifanya nini Eric mpaka natamani kiasi hiki? Najua utakuwa unatamani kujua ni kitu gani ambacho kimemkuta Mwalimu Sara mpaka kuwa katika hali kama hii, na pengine wiki ijayo akienda mjini tutaweza kujua zaidi. Lakini mpaka anaenda mjini sisi tutakuwa tumeshaingia katika sehemu ya 9 ya simulizi ambayo inakwenda kwa jina la Mwalimu Naye Anataka. Nikutonye tu, yani nikujulishe kwamba mwisho wa simulizi itakuwa ni sehemu ya 10. Hapo ndipo tutakapokuwa tunafunga msimu wa pili na tutakuwa tunaifunga simulizi mazima kabisa, na tukijiandaa kupata simulizi nyingine bomba kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, kwa sababu sisi ni kitu baada ya kitu. Ndani ya SMix App ndo sehemu pekee ambapo utaendelea kupata simulizi mpya kabla sijatoka sehemu yoyote ile. Kwa hiyo cha kufanya, endelea kutembelea SMix App kila siku kuendelea kupata burudani mbalimbali kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9.